Mitandao ya kijamii, lakini kitu kilichonishangaza ni kwamba nimekuja kukiona kitu ambacho inawezekana kina ukweli ndani yake, na hasa mimi nimeona wananizungumzia mimi kabisa kwenye kile kipengele.
Mm. Eh. Kwenye huo ukweli ambao uliuona.
Nikasema nikija hapa leo tutashare na wenzangu, nitavisema hivyo vitu ambavyo mimi nimeviona, lakini na nyie mtasema.
Eh. Okay.
Nimekutana na tabia za wanawake wanaoishi peke yao.
Ndiyo.
Yaani kwamba hizi ni tabia za yule mwanamke ambaye yeye anaishi peke yake, yani kigeto geto.
Yaani ana nyumba yake ama ana chumba chake?
Kigeto geto amepanga. Inawezekana hata kama una nyumba yako ila sio unaishi mwenyewe, yani hujaolewa.
Mm.
Sio, unanielewa?
Mm.
Tabia ya kwanza, hawapendi wageni. Hiyo tabia.
Hao wanawake ambao wanaishi wenyewe.
Ya kwanza hiyo unaambiwa hawapendi wageni.
Mm. Wageni.
Japo hii mimi simo. Tabia ya pili unaambiwa kupika mpaka njaa iume. Hapa ni mimi. Ndiko nilikopatia vidonda vya tumbo.
Mm.
Yaani haiwezekani tu nikaamka asubuhi eti kwa sababu ni ratiba kwamba mtu uamke upike chai, mimi nikapika.
Mm.
Au sijui asubuhi niamke nijifanyishe kazi kama ratiba za watu wengine ambapo kwenye familia.
Mm.
Hicho kitu kwangu hakipo. Yaani ukiona nimenyanyuka napika, ujue hapo siwezi hata kuongea.
Okay.
Yaani njaa inaniuma hatari.
Mm, mm, mm.
Lakini kitu cha tatu, hawapatani na mwanga. Ni kweli mimi nikiwa nyumbani kwangu taa kwenye kile chumba kiukweli, yani mara moja.
Mm.
Kwani niwashe? Yaani ili iweje?
Kwamba unakaa giza.
Yaani iwe mchana iwe usiku, nikishawasha TV ule mwanga wa TV unatosha, nazima.
Mm. Ala.
Sipendi kabisa kujitizama huko. Lakini jambo lingine, kujifungia ndani Ijumaa hadi Jumatatu ni kawaida yao.
Mm.
Kwenye hichi kipengele mi pia kama sina mitikasi ya weekend kama sina mitikasi yoyote ya weekend, nitoke niende wapi?
Mm. Okay.
Nakaa ndani yani Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, labda ile niseme labda tu niende kanisani, yani nikishawishika. Kama siendi kusuka tu nipo ndani.
Mm.
Hizi ni tabia baadhi za wasichana ambao wanaishi peke yao kigeto geto.
Mm.
Lakini kingine, kuosha vyombo hadi akose cha kupikia. Hizo tabia.
Kwamba eh.
Kuosha vyombo. Yaani pale atakapoona sasa sufuria ya kupikia tena na nina njaa sina, anaosha.
Mm.
Aisee, naomba msamaha. Hiyo tabia ninayo.
Kwa maana wewe ni mchafu.
No, sio uchafu actually. Yaani ni kama uvivu fulani hivi.
Mm.
Yaani ukikaa nyumbani na relax kwa sababu unaamini huna mgeni, kwa hiyo unakaa kaa tu, unajiongoza mwenyewe.
Mm.
Lakini jambo lingine, wana bodaboda wao.
Ah.
Yes, mimi bodaboda wangu, yes, usiku wa manane, njaa ikiuma, sijapika, simu iko wapi?
Sikia ngoja nimpigie bodaboda wangu. Mm. Bodaboda wako.
Naomba kanitafutie chakula somewhere tafadhali, saa 8 za usiku. Lazima, siwezi kumkosa. Lakini jambo lingine, huwa tunakuwa kimya, wanasema yuko kimya utadhani hakuna mtu.
Mm.
Mimi mpaka nyumbani ujue nipo.
Mm.
Labda nimeamua kufungua mlango niache wazi au niwashe mziki kwa nguvu.
Mm.
Lakini kipunguza redio yangu nikajifungia, lazima ugonge tu uulize au upige simu, shani upo, majirani ndo wanajua nipo au sipo. Lakini kitu kingine, tunapenda kuvaa nguo na kuvua. Hii ni kawaida.
Mm.
Yaani navaa vizuri, najiremba, nachukua simu, najisnap, nikimaliza navua narudisha kabatini. Tena kuna wakati nikitaka nyingine nachukua, navaa, najisnap, na posti, nabadilisha.
Aise.
Yaani ni jambo la kawaida kwetu. Na haya ni baadhi tu ya yale ambayo mimi nilikutana nayo, lakini ni uhalisia. Na leo tu kwa sababu tunazungumzia wadada, lakini kuna wakaka wana hizi tabia pia.
Eh.
Mojawapo ni James Adam Shitindi.
88.5 Shamba FM.